Mheshimiwa Katibu Tawala wa Wilaya ya Ilala, Mheshimiwa Mstahiki Meya wa Jiji la Dar es Salaam na Waheshimiwa Mastahiki Meya wa manispaa zetu za Dar es Salaam, Mkurugenzi wa Jiji la Dar es Salaam, wakurugenzi wetu wa manispaa za Dar es Salaam, Mheshimiwa Naibu Meya wa Jiji la Dar es Salaam, waheshimiwa manaibu mamea mliopo, waheshimiwa wa madiwani, watumishi, wananchi mliojumuika pamoja na sisi, waandishi wa habari, mabibi na mabwana, habarini za asubuhi. Kwanza kabisa nitumie fursa hii kumshukuru Mwenyezi Mungu aliyetuwezesha kujumuika hapa asubuhi ya leo. Na kama mnavyofahamu, leo ni siku ya mazingira duniani ambayo sherehe hizi huadhimishwa kila mwaka ifikapo tarehe 5 Juni. Na sisi mkoa wetu wa Dar es Salaam, kama ilivyo duniani kote, tumejitokeza hapa kuadhimisha siku hii muhimu kabisa ya mazingira. Na sherehe hizi zinatukumbusha kwamba tuhakikishe tunahifadhi mazingira, tunapanda miti na kuhakikisha kuwa tunalinda vyanzo vyote vya maji vilivyopo ili kuhakikisha kwamba tunatunza mazingira yetu dhidi ya mmomonyoko, upepo mkali na hata kulinda vyanzo vya maji kwenye sehemu ambazo ni oefu na kwenye mabonde yetu. Kwa hiyo nitumie wito huu katika siku hii ya mazingira kuwaomba wananchi wote wa Dar es Salaam tuhakikishe kwamba kwenye makazi yetu, kwenye maeneo yote yale ya mito, tuhakikishe tunapanda miti ili kuhakikisha kwamba tunatunza mazingira ili kufanya mkoa wetu uwe katika hali nzuri ya kukabiliana na mabadiliko ya tabia ya nchi. Na kauli mbiu ya mwaka huu kama ambavyo amesema katibu tawala ni kwamba tutumie nishati mbadala kuongoa mfumo wa ekolojia. Na lengo kubwa kwa kweli katika kufanya hii tunasisitiza, na kama mlivyoona wakati tunapita pia kwenye mabanda, tumeona jitihada mbalimbali ambazo zimekuwa zikifanywa na wananchi, makundi, wanafunzi, aidha kwa kutumia maeneo walionayo kuhakikisha kwamba zile taka zinazozalishwa majumbani, tumeona ubunifu wa aina mbalimbali ambao wanazigeuza taka zile na mwisho wa siku zinatumika kama mkaa, ambayo inakuwa ni nishati mbadala kama kauli mbiu yetu inavyosema kwamba tutumie nishati mbadala kuongoa mfumo wa ekolojia. Na mimi niwapongeze sana wadau wote ambao tumekuwa na jitihada mbalimbali kuhakikisha kwamba tunakuja na mbinu mbadala za kuhakikisha tunakabiliana na utunzaji wa mazingira na uharibifu wa mazingira kwenye mkoa wetu wa Dar es Salaam. Kwa hiyo hongereni sana, na ninaomba elimu hii ambayo tumeipata leo hapa ikafanyike na ikiwezekana ifanyike mara kwa mara, badala ya kusubiri kwenye siku kama hii ndio tunaonyesha. Tukifanya hiki kitu kwenye matamasha mbalimbali na hata kwenye maonyesho mbalimbali ya kimataifa na kitaifa yanayofanyika kwenye mkoa wetu wa Dar es Salaam, itawawezesha wananchi wengi kuona namna bora ya kulinda na kutunza misitu yetu. Ninaambiwa kwamba katika mkoa wetu wa Dar es Salaam pekee kwa siku tunatumia takriban magunia 300,000 ya mkaa, na unaweza ukaona ni kiasi gani cha uharibifu unaofanyika hata kama sio Dar es Salaam tu, lakini hata kwenye maeneo mengine. Na ninaambiwa kwamba tunatumia kwa mwaka takriban tani 400,000 za mkaa kwa Dar es Salaam pekee. Sasa sisi wana Dar es Salaam Tukilichukua swala hili na kulipa mkakati wa pamoja kama serikali lakini na wananchi, utajikuta kwa kiasi kikubwa tutakuwa tumelinda mazingira yetu, si tu kwa Dar es Salaam lakini kwa nchi nzima. Na ninaelezwa pia kwamba katika kuhakikisha tunatunza mazingira haya kwenye mkoa wetu wa Dar es Salaam kumekuwepo na juhudi mbalimbali, na mimi nitumie nafasi hii kuwapongeza sana wenzetu TFS kwa juhudi mbalimbali ambazo wamekuwa wakifanya za uzalishaji miti na upandaji wa miti. Na tukifanya hivi na kwa wananchi wengine bila kusubiri serikali ihamasishe upandaji wa miti, tutakuwa tumeweka mji wetu na jiji la Dar es Salaam katika hali nzuri ya uhifadhi wa mazingira na kupendeza. Lakini tukumbuke pia kwamba mkoa wetu wa Dar es Salaam ni kati ya mikoa ambayo ina viwanda vingi sana. Ili tuhakikishe tunaendana na kauli mbiu ya uhifadhi na utunzaji wa mazingira, nitumie nafasi hii kuagiza wataalamu wetu waendelee kufuatilia na kusimamia. Ninaambiwa kuna baadhi ya viwanda vimekuwa na tabia ya kutiririsha maji machafu kutoka kwenye viwanda vyao na kuyaingiza wakati mwingine kwenye maeneo ambayo ni mabonde ambako kuna viumbe hai, na kwa kufanya hivyo tunakuwa tunaharibu ikolojia ya viumbe hai ambavyo viko kwenye mito, na sisi tuna wajibu wa kulinda viumbe vyote ambavyo vipo, lakini hata baadhi ya wananchi wamekuwepo wachache, hasa kipindi cha mvua tumekuwa na tabia ya kutiririsha maji machafu, na hii tukiiacha inaweza ikatusababishia magonjwa ambayo sio ya lazima. Nitumie wito huu pia kutumia sheria zetu za halmashauri zetu, lakini na sheria zile za mazingira kuhakikisha tunachukua hatua kali kwa wale wote tunaowabaini wanaojihusisha na utiririshaji wa maji machafu kwenye mito na wakati mvua zikinyesha, ili tuhakikishe kwamba mkoa wetu na wananchi tunakuwa katika hali ya usafi. Ndugu wananchi, nitumie nafasi hii kuwaomba sana. Tumesikia hapa mwenyekiti wa kandarasi wanaojihusisha na usafi kwenye mkoa wetu wa Dar es Salaam ameeleza vizuri, na mimi nitoe wito kwa wakurugenzi wote tuhakikishe kampuni hizi zote zinazofanya usafi kwenye mkoa wetu wa Dar es Salaam tunawalipa kwa wakati, ili tuhakikishe wanatekeleza majukumu yao kama ambavyo mikataba yao inawataka wafanye. Na ndugu zangu, makampuni na wadau mbalimbali wa usafi wa mazingira, nitumie nafasi hii pia kuwaalika kwenye mkoa wetu wa Dar es Salaam tushirikiane kuhakikisha kwamba tunaweka fukwe zetu katika hali ya usafi, lakini mitaro, lakini tunayo maeneo ya wazi ambayo yana bustani. Niwaalike wadau mbalimbali wa maendeleo tujitokeze kuhakikisha kwamba tunayatunza maeneo haya na ikiwezekana yaweze kutumika kwa shughuli za kiutalii na shughuli nyingine ambazo zinaweza zikatuingizia kipato kwenye mkoa wetu wa Dar es Salaam. Mazingira oye! Mazingira oye! Lakini lipo jambo lingine ambalo ninaambiwa kwamba katika nchi yetu, pamoja na jitihada mbalimbali ambazo zimekuwa zikifanywa na NEMC za kuhakikisha tunapambana na matumizi ya plastiki, lakini bado ninaambiwa matumizi haya bado au plastiki hizi zimeendelea kuzalishwa, kusambazwa na kutumiwa na baadhi ya wananchi. Lakini huko nyuma, kama mtakumbuka, wakati tunapambana na swala hili la matumizi ya vifaa vya plastiki ambazo tunaambiwa na imebainika Kwamba plastiki hizi zikitupwa huwa haziozi na zinakuwa ni chanzo cha uharibifu wa mazingira na husababisha wakati mwingine kuleta hali ambayo si nzuri sana. Kwa hiyo nitumie wito huu kuwaomba sana wananchi wa Dar es Salaam tutumie vifungashio ambavyo vimeruhusiwa na ambavyo vimekubalika. Kwa hiyo kwenye hili niwaombe sana wale watendaji wetu ambao tumewapa jukumu la kuhakikisha wanasimamia na kuzuia kabisa matumizi ya plastiki, wahakikishe wanalifanya kazi hili kwa nguvu zao zote ili tuhakikishe kwamba plastiki hazitumiki tena katika mkoa wetu wa Dar es Salaam. Ndugu wananchi, katika kutunza mazingira nimeeleza katika mkoa wetu tunayo mabonde mengi, ikiwa ni pamoja na lile bonde kubwa kabisa la mto Msimbazi ambalo linaanzia Kisarawe na kuishia kwenye bahari ya Hindi. Tumeshuhudia mara kadhaa wananchi wakitupa takataka mle, ambazo kwa kweli athari yake ni kubwa kwa viumbe vya majini. Lakini niwashukuru wataalamu wetu kwa elimu ambayo wameendelea kuifanya. Lakini hapa naendelea kusisitiza kwamba wananchi tuhakikishe kwamba tunatunza vyanzo vyote vya maji, kwa sababu tukitupa vitu ambavyo ni hatarishi tunasababisha madhara makubwa kwa viumbe ambao wako baharini. Lakini sambamba na hilo, kwenye mabonde yetu yote ambayo yapo kwenye mkoa wetu wa Dar es Salaam kumekuwepo na uchimbaji wa mchanga wa kiholela. Nitoe wito kwa wataalamu wetu, pamoja na nia nzuri ya serikali ya kuruhusu baadhi ya maeneo tuchimbe mchanga kwa lengo la kusafisha, ninaomba sana zoezi hili lifanyike chini ya usimamizi wa wataalamu, na kwenye maeneo ambayo wananchi watakuwa wanajichimbia bila usimamizi wa wataalamu, tumeshuhudia imekuwa ikisababisha madhara makubwa kwa wananchi. Wakati mwingine mvua zikinyesha zimekuwa zikipoteza uelekeo wake wa asili, na ili tuhakikishe kwamba tunatunza mito yetu haileti madhara kwa wananchi, uchimbaji wa mchanga ufanyike chini ya usimamizi wa wataalamu na kwenye maeneo yale tu ambayo tunajiridhisha kwamba tunachimba na kutengeneza vizuri mkondo wa maji ili maji yaweze kupita kwenye njia yake ya asili bila kuleta madhara yoyote kwa wananchi. Na kwenye hilo tuwatake sana wataalamu wa bonde, NEMC, lakini na wataalamu wetu kwenye manispaa zetu zote za Dar es Salaam, tuhakikishe swala hili tunalisimamia kwa karibu ili kulinda mito hiyo isiweze kuleta madhara. Lakini hata hivyo, pamoja na kwamba zoezi hili litafanyika chini ya usimamizi wa wataalamu, zoezi hili lisifanyike bila kuhusisha wananchi wa eneo linalohusika.
Dunia.
Ndugu wananchi, ninaelezwa kwamba mkoa wetu wa Dar es Salaam
Pakia ni moja tu. Ni moja.
ni mikoa ambayo inazalisha taka kwa wingi sana. Naambiwa ni takribani tani 4,050 zinazalishwa,
Unani kutumia namba yako jamaa.
na hiki ni kiwango kikubwa sana cha taka ngumu kuzalishwa, na hii ni kutokana na ukweli kwamba mkoa wetu wa Dar es Salaam unakadiriwa kwa sasa unaweza ukawa na wananchi wapatao milioni 7, na uzalishaji wa taka ni swala ambalo halikwepeki. Tumie wito huu kuagiza wakurugenzi wote, mtakumbuka serikali yetu katika mwaka huu tuliweza kupokea magari takriban 20 na tumeyagawa kwenye manispaa zote. Magari hayo tunataka yatumike katika shughuli ya kuzoa taka.
Pamoja na uwepo wa wakandarasi ambao wameendelea kufanya kazi nzuri, lakini tunataka tuone magari hayo yanaleta tija kama ambayo imekusudiwa na serikali, na tuhakikishe pia magari hayo tunayatunza ili tuwe na mji ambao ni safi. Nimalizie kwa kuwashukuruni sana wananchi wote, wadau wetu wa mazingira mliojitokeza katika siku hii muhimu ya siku ya mazingira duniani, na kwenye mkoa wetu wa Dar es Salaam tumeiazimisha kwenye jiji letu la Dar es Salaam. Niwaombe tunapotoka hapa, usafi siku zote unaanzia ngazi ya familia, unakuja ngazi ya mtaa au nyumba kumi, kata, na mwisho wa siku tunafika ngazi ya mkoa na kitaifa. Tutumie zile siku ambazo Mheshimiwa Rais wetu alituagiza kwamba kila ifikapo mwisho wa mwezi tufanye usafi. Swala hili lifanyike na sio tu majumbani, lakini hata kwenye maeneo yetu ya biashara. Inasikitisha sana unapokuta kwenye mji wa Dar es Salaam, mji ambao unapokea wageni wengi, unakuwa mchafu, tunashindwa na manispaa za pembeni. Sisi kama viongozi wenu hatuwezi kufurahi na tutaendelea kuchukua hatua kali kwa wote wanaohusika na uchafuzi wa mji wetu. Kwa hiyo maafisa mazingira wote pamoja na watendaji wa kata na mitaa, swala hili tulisimamie kwa nguvu zote ili tuhakikishe barabara zetu, mitaa yetu na mitaro yote inakuwa katika hali ya usafi.